Ujumbe huu mwisho.
Hatukutana na wengine. Ndugu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unafanya namna hii. Bwana asifiwe ametoka wapi? Bwana asifiwe ni kwa hao wanafiki.
Yeah.
Bwana asifiwe ni kwa wanani?
Wanafiki.
Mzee Kileo. Hakuna kitu hicho.
Ipo.
Ndugu, ndugu. Akuiti ndugu. Halo, halo. Bwana asifiwe. Mpendwa. Ukisikia amekuita mpendwa amekuheshimu kweli. Mimi nilikabiliwa na mmoja akaniita azee, nilimkabili. Alafu mbele ya mchungaji wake mpaka akajikuta wanajinywea. Mimi sipindishaji. Upanga wangu ni ulambwage na ng'ombe. Slay, slay, yani
Yeah.
wanakuchukia. Yani kama utakavyoisoma kwenye mtandao wanasema hawa ni nani? Wanasema hawa jitengeni nao. Sawa, sio jitenge. Kama utasoma hiyo nukuu ya kule mwanzo, Mungu anawatenga mwenyewe. Mungu ndiye anayeleta utengano. Sio sisi, wao sio wanaoleta. Mungu ndiye anayeleta nini? Utengano. Kama alivyotenga mbingu na nchi, kama alivyotenga kuzimu na duniani, kama alivyotenga maji na nchi kavu. Mungu ndiye anayeleta utengano wa wema na wabaya. Hallelujah. Okay. His life foreshadow the life of Jesus Christ. Come to his own.
Maisha yake yalikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. Alikuja kwa walio wake,
Come to his own.
Alikuja kwa walio wake,
His own received him not.
Walio wake hawakumpokea.
As Joseph was hated by his brethren,
Kama vile Yusufu alivyochukiwa na ndugu zake,
thrown into ditch,
akatupwa shimoni,
supply be dead, took out,
akidhaniwa kuwa amekufa, akatolewa,
exalted to the right hand of Pharaoh.
Akapandishwa kwenye mkono wa kuume wa Farao.
And when he left the throne,
Na wakati alipokiacha kiti cha enzi,
they blew the trumpet.
Walipiga tarumbeta.
Now every knee had to bow and to Joseph.
Unajua, kila goti lilipaswa kupigwa kwa Yusufu.
Unajua Yusufu akiwa kule kama sorry, Yusufu alichukiwa na ndugu zake. Ndugu zake sio watoto wa baba mdogo. Roho Mtakatifu leo anachukiwa na ndugu zake. Sasa hapo utajazia mwenyewe. Hapo utajazia, si unapata majibu ya kutosha? Kwa hiyo ukiona chuki inainuka, hata ukienda mahali uthamini, ujue tu Yusufu alichukiwa na ndugu, na unabii hauna budi kutimia. Unabii hauna budi kufanya nini? Yusufu aliuzwa kwa Farao, akaenda akaketi Farao kama makamu wa rais. Ilikuwa inapigwa tarumbeta, Yusufu aja, pigeni goti.
Yes sir. Amen.
Sizungumze habari ya Yusufu kujitambulisha kwa ndugu zake. Nazungumza Yusufu akiwa kwa Farao. Ndugu zake wanajua huyu ameshakufaga, alishaliwa na simba, tulimuuza vipande 30, hatuna historia yake, hatujui yupo hai ama hayupo, lakini walienda kumjua Yusufu yupo hai baada ya ile ndoto aliyoota miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya lishe.
Amina.
Ndio walienda kujua Yusufu yupo hai. Na wakiwa kule Yusufu akiitwa, Yusufu akipita tu, haleluya. Yusufu ile anatajwa tu, anaona Wamisri wote goti.
Yes sir.
Na wao wakapiga nini? Goti. Ikatimia ndoto yake ya kwamba ndugu zake wamemsujudia. Na walimsujudia kweli. Na moja ya siku hizi ni lazima watakusujudia tu. That's the Lord. Hawatajua jinsi watakusujudia. Lazima watakusujudia tu. Sasa hivi si wanakuchukia sana. Hata ibada yako si hawataki kusikia. Hata wakifungua wakijua huyu ni fulani anaongea, si wanasema zima zima. Kuna saa watasema hebu tufungue tupone. Hiyo ni moja ya sujudia. Watasujudia tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ikafika wakati wa Yesu. Na Yesu, Biblia inasemaje? Jamaa ya mbingu wa Filipi 2. Na kila goti lipigwe. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Jamaa ya mbingu lazima inapiga goti.
Napiga nini? Goti. Ah, I like that.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Oh my God. We will.
In the light.
We will.
Walk in the light.
We will.
Walk in the light.
Walk in the light of God. We will.
We walk in the light.
We will.
Walk in the light.
We will.
Walk in the light. Walk in the light of God.
Walk, walk, walk in the light. Walk, walk,
Walk in the light. Walk in the light. Walk in the light of God.
We go.
Walk in the light.
We go.
Walk in the light.
We